Mambo vipi, mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV? Karibu katika somo letu la leo linalosema mbinu za kuweza kupunguza idadi ya watoto wa mtaani, yaani watoto waishio katika mazingira magumu. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Swala sio kupunguza tu, hata ikitokea wameisha wote inapendeza zaidi. Mbinu ya kwanza ni wazazi kupunguza ukatili juu ya watoto. Watoto wengi wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu, hivyo kupelekea hata wao kutoroka majumbani kwao na kujiunga katika mazingira ya watoto wa mtaani. Mbili, wazazi ikitokea wamefariki, ndugu ni muhimu kubeba jukumu la malezi. Ndugu akigundua ndugu yao wamefariki, cha kwanza wanachokifanya wao ni kuuza nyumba, kuchukua fedha benki na marupurupu mengine na kuacha watoto wakitangatanga mtaani. Lakini ikitokea ndugu wamefata utashi na sheria za nchi zinavyosema, itakuwa ngumu kwao kuwatendea vibaya watoto. Namba tatu, watu wanaojiweza ni vyema na wao kubeba jukumu la kulea watoto wa mtaani, aidha kwa kuwachukua ama kwa kuwapa msaada wa namna moja ama nyingine, ambayo itakuwa ni afueni kwao kwa maisha ambao wanayapitia. Msaada wa nguo, chakula na sehemu ya kuishi ni muhimu sana kwa watoto wa mtaani. Nne, elimu ni bora ikatolewa kwa wazazi wote ili kuweza kujilinda na maambukizi ya magonjwa kama ukimwi. Ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripotiwa zinasema kwamba wazazi walio wengi ambao wamekuwa wakifariki kwa maambukizo ya ukimwi, hata familia zao huachwa katika mazingira magumu. Ni vyema elimu ikatolewa kwa jamii yote ili kuweza kuikinga jamii kiujumla. Tano, semina, warsha na makongamano yawekwe ili elimu iweze kusambaa kona zote na watu wajue madhara kuendelea uwepo wa watoto wa mtaani na taabu ambazo wanazipata hao watoto. Madhara hayo yanaweza pia kabainishwa ili kujua ni namna gani ambavyo jamii yaweza kuathirika iwapo itaendelea kuacha watoto wa mtaani wakiendelea kuongezeka pasipo kusaidiwa chochote. Nane, TV, magazeti, redio, mitandao vihimizwe kutoa elimu kuhusiana na hili tatizo sugu. Ni madhara gani taifa letu linaweza likayapata? Italeta urahisi kwa jamii nzima kulivalia njuga swala hili. Saba, serikali ipitishe kampeni maalum ya kuwatambua watoto wa mtaani ili ijulikanike kila mtoto chanzo chake ni kipi. Serikali yaweza kutambua watoto wengi ambao wanaishi katika hayo mazingira magumu. Inawezekanika kabisa wazazi wao wapo, ndugu zao wapo na jamii inayowatambua ipo. Zoezi hilo litafanya kusitisha vizazi vipya vya watoto wa mtaani kutokana na uthubutu ambao serikali itauonyesha. Nane, serikali iweke sera ya ufuatiliaji watoto tangu siku wanazaliwa na kuwe na kibali maalum kwa mtoto kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Tofauti na siku hizi, mtoto anaweza kadandia gari pasipo ridhaa ya wazazi wake na akafika kule anakotaka kwenda. Na kuna wengine wamekuwa wakiripotiwa kwamba wanapanda basi ama treni wakiwa hawana nauli. Tisa, serikali iweke pia sheria ngumu kwa watoto wote wa mtaani ili isiwe rahisi kwao kujiunga na vikundi vyovyote, ikiwezekana hata ziwepo jela za watoto kwa wale wote wasumbufu, kwa kuwatisha kwa kipindi fulani, ili kama itotokea watoto wengine wanataka waje mtaani kwa sababu zao binafsi, wajikuta wakishindwa kufanya hivyo. Namba 10, adhabu kali itolewe kwa wote ambao watagundulika ndio sababu ya uwepo wa watoto hao. Kama jamii inatambua fika kila mtoto chanzo chake ni kipi, kwa nini watoto waendelee kuwepo mtaani? Utaratibu mpya ambao utawezeshwa kudhibiti hali hiyo utasababisha kuondoa kabisa wimbi la watoto wa mtaani ama watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kiasi kikubwa.
na kuwezesha kulitatua kabisa hili tatizo. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Kwa mawasiliano zaidi waweza kunitafuta pia kwa message kwa kupitia namba yangu kwa kuminya about na ukaiona tukawasiliana, ama waweza kunitumia email na nitakujibu pia kwa ushauri na masuala mengineyo. Asante.